Naitwa Engineer Yudas Msangi, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Iringa. Leo naomba nielezee miradi ya World Bank, miradi ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia katika mkoa wetu wa Iringa. Mission ya Benki ya Dunia walipitia katika miradi yetu ambayo iko katika mkoa wa Iringa. Miradi hiyo iko chini ya programu ya TANTIP ambayo ni Tanzania Transport Integration Program. Miradi hiyo ni Iringa Msembe wenye urefu wa kilomita 104 na Terminal Building, jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Iringa. Pia katika mkoa wetu wa Iringa tunao mradi mwingine ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, mradi wa RISE, ujenzi wa barabara Ipogolo Kilolo kilomita 33.61. Kwa kuwa leo tuna mission ya TANTIP, naomba nielezee mradi wa Iringa Msembe na jengo la abiria katika uwanja wetu wa ndege wa Iringa. Barabara Iringa Msembe na urefu wa kilomita 104 na kazi hii ilishatangazwa na hivi karibuni tunaweza tukapata mkandarasi ambaye atajenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Barabara hii inatoka katika mji wa Iringa moja kwa moja mpaka hifadhi ya Ruaha, Ruaha National Park. Kule tuna utalii katika mbuga zile. Kwa hiyo barabara hii itatusaidia sana kwa kukuza uchumi, kwa kuongeza idadi ya watalii. Pia katika barabara ile kuna mazao mbalimbali yanalimwa kama vile alizeti, mahindi, viazi, mifugo na vitu vingine. Kwa hiyo barabara hii ni ya muhimu sana. Katika uwanja wetu wa ndege mpaka sasa hivi ujenzi wa uwanja wa ndege kwa urefu wa kilomita 2.1 ulishakamilika. Tumebakiza kazi ndogo ndogo ambao kwa ujumla kazi imefikia asilimia 93. Kazi za ubaki ni za kupaka rangi na tunategemea by mwezi wa 9 kama vile Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotuagiza, tunategemea ndege ya Bombardier itatua katika uwanja wetu. Katika uwanja ule tulijenga jengo la abiria la muda, lakini sasa hivi tumepata ufadhili wa Benki ya Dunia ambao uko katika manunuzi na tutajenga hilo jengo kuanzia hivi karibuni. Ndio maana hii mission ilipita ili kuangalia utayari na kuangalia kama kuna kitu chochote cha kuongeza au kupunguza tuweze kuanza ujenzi wa jengo la abiria. Uwanja wetu wa Iringa utasaidia sana usafiri na usafirishaji, utatuletea pia watalii kwa sababu kutoka uwanja wa ndege mpaka pale barabara ya Iringa Msembe inapoanza haizidi kilomita 20, ni kama kilomita 15. Kwa hiyo kama tutatoka uwanja wa ndege kwa lami moja kwa moja mpaka katika mbuga za Ruaha itatusaidia kuongeza idadi ya watalii. Pia uwanja wetu utakuza biashara na mambo mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia na kujenga mazingira wezeshi kwa wafadhili na wameweza kutufadhili miradi hii. Kwa ujumla, ukichanganya miradi ya TANTIP na RISE katika miaka hii miwili tutajenga kilomita 137.6. Hayo yatakuwa ni maendeleo makubwa katika mkoa wetu wa Iringa.